Umewahi ona wapi katika historia mwana wa Mungu kuamua kushuka chini, aje kama mtumwa afanyike mwanadamu, atuokoe wa dhambi tuliopotea? Huyo si mwingine ni Yesu mwana wa Mungu aliyeacha mbingu tukufu na heshima, akaamua kuja duniani aniokoe mimi mdhambi niliyehukumiwa kifo. Huyo si mwingine ni Yesu mwana wa Mungu aliyeacha mbingu tukufu na heshima, akaamua kuja duniani aniokoe mimi mdhambi niliyehukumiwa kifo. Alipojiona yuna namna ya mwanadamu, alinyenyekea, akajifanya kana kwamba mtumwa, aniokoe niliye mdhambi. Alipojiona yuna namna ya mwanadamu, alinyenyekea, akajifanya kana kwamba mtumwa, aniokoe niliye mdhambi. Alijishusha mpaka mauti ya msalaba, hatukumtambua kuwa ndiye Mwokozi wa ulimwengu, tukamsulubisha kwa dhambi zangu nawe. Kumbe Yesu Mwokozi alikufa tupone. Alijishusha mpaka mauti ya msalaba, hatukumtambua kuwa ndiye Mwokozi wa ulimwengu, tukamsulubisha kwa dhambi zangu nawe. Kumbe Yesu Mwokozi alikufa tupone. Wala si mwingine ni Yesu mwana wa Mungu aliyeacha mbingu tukufu na heshima, akaamua kuja duniani aniokoe mimi mdhambi niliyehukumiwa kifo. Wala si mwingine ni Yesu mwana wa Mungu aliyeacha mbingu tukufu na heshima, akaamua kuja duniani aniokoe mimi mdhambi niliyehukumiwa kifo. Mimi mdhambi niliyehukumiwa kifo. Mimi mdhambi niliyehukumiwa kifo. Mimi mdhambi niliyehukumiwa kifo.
Tubuyu 2024 Net Event. Ushindi wa mambo yajayo. Habarini za jioni za tangu jana, mnaendeleaje? Basi ninayo furaha kumshukuru Mungu ambaye ametuhifadhi tangu jana na leo ameruhusu tena tupate uzima na afya kuja kusikiliza neno lake. Ni yeye peke yake ambaye anastahili sifa, ibada na vyote ambavyo hakuna kiumbe mwingine yeyote anayestahili hivyo. Jioni ya leo tena ameona ni vizuri kutukusanya, atupatie muda wa kuja kusikiliza yale yote ambayo ni muhimu kwa ajili ya maisha yetu kwa uzima wa sasa na hata ule ujao. Kwa hivyo ninayo furaha kuwakaribisha nyote mlioko hapa katika viwanja vya Tubuyu, wale mnaofuatilia kupitia mitandao ya kijamii, kupitia Manumbu TV pamoja na Chagua Ukweli TV. Wale wote ambao wanatusikiliza karibu na maeneo jirani na hapa, waliopo karibu na maeneo ya kwa Mpemba, wanaosikiliza kutoka mbali. Mungu ameona ni vyema jioni ya leo tena tusimame na tukae tusikilize yale yaliyo mausia kwa ajili ya uzima wetu. Lakini niwashukuru wale ambao wamepita, aliyeanza na kipindi cha mahusiano mazuri na ndugu zetu Waislamu, Ostazi Agano Dasi. Lakini pia nimshukuru Daktari Colin John kwa masomo mazuri kwa ajili ya afya ya kwangu na afya ya kwako, na kwa ajili ya mahusiano na ndoa. Pastor Samueli alikuwa pamoja na sisi akitupatia maneno mazuri yafaayo kwa ajili ya uzima katika mahusiano na ndoa zetu. Jioni ya leo niwakaribishe, baada ya kuwa tumejifunza jana habari ya ushindi wa mambo ya namna gani? Ushindi wa mambo yajayo ambao tuliona katika neno la Mungu lilotuelekeza kwamba ushindi wa mambo yajayo umejengwa katika neno la Mungu pekee kwa ajili ya wanadamu wa aina yeyote. Wanadamu.